Bukweni, Idodomia, Tanzania. Solowenyi. Ni maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Naam, karibu kwenye maonesho haya ya kitaifa ya kilimo Nane Nane. Siku ya 4 leo, mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Na kikubwa leo tumeamua kuwatembelea East West Seed Tanzania. Wao wanajihusisha masuala ya utafiti na uzalishaji wa mbegu za kilimo cha mboga mboga au maarufu kwa bustani, kama ambavyo unaweza kuona hapa bustani imenoga kweli kweli. Ukiingia ndani ya maonesho haya, fika basi hapa uweze kujipatia elimu mbalimbali na taarifa kuhusiana na kile ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya kilimo hiki. Sasa wao wana nini? Mwenyeji wangu ni Meshack Chuma, yeye ni afisa kilimo kutoka East West Seed Tanzania. Na je, amejiandaje kuhakikisha kwamba wanaboresha huduma yao kwa kutoa elimu kwa jamii ambayo inawatembelea katika maonyesho haya?
Karibu East West Tanzania, ambao sisi tunapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, ambao sisi moja kwa moja East West Tanzania tunajihusisha na utafiti na uzalishaji wa mbegu, ambao moja kwa moja East West Tanzania tumeweza kusambaza mabwana shamba walioko Tanzania bara na Tanzania visiwani, ambao moja kwa moja lengo la mabwana shamba wanaenda kumfikia mkulima aliye chini kwa gharama ya kampuni, ambao moja kwa moja kama sisi East West Tanzania tunakwenda kwenye mkulima kwenda kumfundisha ni mbinu gani nzuri za kilimo ili aweze kuendana na kilimo biashara. Kulingana saizi kama kilimo ni biashara kama biashara zingine zinazoendelea kufanyika. Kwa hivyo moja kwa moja tunachokwenda kukifanya ni kuenda kumfanya yule mkulima wa hali ya chini aweze kulima kwa tija. Wala mara nyingi wakulima wamekuwa wakizalisha pasipo kufuata miongozo mizuri ya kilimo. Sasa sisi kama East West Tanzania tumeweza kuwa na vifaa ambavyo vinaweza moja kwa moja kwenda kumsaidia, ambao mabwana shamba wote walioko Tanzania wanaenda kumfanyia huduma ya kupima udongo ambao ni huduma ya kampuni ya East West Tanzania ambao ni bure. Lakini pia vile vile tumekuwa tukiandaa makongamano mbalimbali ambayo yale makongamano yanakuwa yakidhaminiwa na East West Tanzania, tukikodi ukumbi, lakini pia vile vile tukifanya training kwa mashamba, kualika na kuwasafirisha wakulima sehemu mbalimbali ili waweze kujifunza ni namna gani ambayo wataweza kuzalisha kitu ambacho kitakuwa ni kitu kizuri. Kwa mfano mzuri ambao wakulima wanapatikana kanda hii ya kati na hapa Dodoma, wao moja kwa moja wanaweza kafika kwenye vipando vyetu ambao wanaweza kaangalia ni namna gani ya uzalishaji wa nyanya ya dhahabu, ni namna gani ya uzalishaji wa tikiti letu la Mkombozi ambao linaweza kufanya vizuri katika mazingira yetu haya hapa. Kama unavyoona vipando vyetu sisi, kabla tujaanza kulima, mara nyingi tunajihusisha na upimaji wa udongo, ambao moja kwa moja tukipima udongo tunajua moja kwa moja ni kitu gani ambacho kinahitajika kwenye udongo, ambacho tukishapata hayo majibu, kwa ndio maana utaona kama huu udongo una upungufu wa chakula gani au ni kitu gani ambacho tukifanye. Hivyo East West Tanzania tunakifanya kabla hatujaingia shambani. Na ndio maana unaweza kuona hata zao la nyanya limeenda kuwa kufanya vizuri zaidi ukilinganisha na maeneo mengine.
Naona
Na pia vile vile ukianza kuangalia hapa nina tikiti maji, umeona kwenye tikiti maji hili hapa, kabla tujaanza kulilima, kitu ambacho tulizingatia, tuliweza kupima udongo ambacho moja kwa moja tukajua udongo wetu na mapungufu gani, ambao moja kwa moja tukaenda kuweka chakula ambacho kitaweza kufanya tikiti liwe kubwa.
bwana limeshiba. Hebu msaidie.
Kulingana kwamba ukienda masokoni wanataka tikiti ambayo ni kubwa. Kwa uwezi ukafanya kitu ambacho kitaenda kumlet down mkulima. Kwa East West Tanzania ni kitu ambacho tunakifanya, ni kitu cha msingi kabla hatujaanza kuingia shambani.
Mbegu, kuna mbegu zingine za mboga mboga zaidi ya haya.
Ya zipo. Kwa mfano kama hii hapa, hii hapa nyanya ni nyingi zinalimwa, lakini ni nyanya gani ambayo mkulima itamtoa? Nyanya ambayo ina uhakika wa kumtoa mkulima ni dhahabu pekee, ambao hii dhahabu ambayo ukiilima hii inastahimili sana hali ya ukame. Umeona? Wakulima wanapata sana issue ya kuungua vitako. Nikizungumzia vitako, wakulima wenzangu wananielewa. Hasa hii hapa haina changamoto hiyo hapa.
Tumeona kuna vitunguu, kuna nini ile nyingine naona pale.
Hii hapa, hii ni nyanya imara.
Nyanya imara. Kwa hiyo kuna nyanya dhahabu na imara.
Imara, kuna dhahabu na imara.
Imara ikoje?
Hii imara yenyewe kinachofanya, imara inataka sehemu zenye mvua nyingi na sehemu zile zenye baridi.
Kama utatambua kwamba East West Seed Tanzania sisi ni watafiti na wazalishaji. Umeona, kwa sisi tunachokifanya tunaenda kutafiti kwamba mazingira gani ni rafiki kwa kulima nyanya hipi. Kwa mazingira ya baridi na mazingira yenye mvua nyingi, utafiti wetu moja kwa moja tumebezi na nyanya inaitwa Imara, ambayo Imara inaenda kumuokoa yule mkulima wa Mbeya, mkulima wa Iringa, mkulima wa sehemu zozote zile zenye baridi.
Ndio. Imara. Na hii kitunguu kidogo?
Hii hapa hii ni Mas F1 ambayo moja kwa moja hii Mas F1 ni kitunguu cha hybrid, ambacho kitunguu chotara ambacho moja kwa moja chenyewe kinaenda kumkomboa yule mkulima wa kanda ya kati na kanda za juu, ambao moja kwa moja chenyewe ni kitunguu kikubwa, lakini kitunguu ambacho kinaenda kukomaa kwa muda mchache sana.
Mas.
Tutazama.
Kwa kifupi sana naona hoho hii tena imestawi kweli.
Hii ni Kaveri, ambao hii Kaveri sasa hii kama East West Seed Tanzania tumempa fursa mkulima, ambao hii hapa Kaveri anaweza kuiuza kwenye soko ikiwa nyekundu, lakini pia anaweza kuiuza kwenye soko ambalo linataka hoho ya kijani.
Yes, eh?
Na pia vile vile wakulima wamekuwa wakipata changamoto, hoho inakuwa inapigwa, inakuwa na rangi nyeupe ile mienzi ya jua, lakini hii hapa ina uwezo wa kustahimili mionzi ya jua, ambacho moja kwa moja yule mkulima hatapata hasara kuchagua matunda kipindi anavuna. Na ndio maana East West Seed Tanzania tukasema tumletee hoho ya Kaveli ambayo yenyewe inavumilia minyauko, lakini pia inavumilia hali ya kupigwa na mionzi ya jua.
Kaveli. Sawa sawa. Mbukweni, Idodomia, Tanzania. Solowenyi. Ni maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.